Wapendwa, katika jina lake Yesu, ningependa kuwakaribisheni tena katika kipindi chetu cha Kaya na Jamii, hasa wakati huu ambao tunaendelea na makambi katika maeneo mbalimbali ya marafiki zetu. Tunawapongeza. Feedback ambayo tunapata kutoka kwenu kwa kweli inatutia moyo na inafanya kwamba mara kwa mara hata na sisi tunaongeza maombi, maana wale ambao wanahitaji maombi, wale ambao wanasema kwa kweli kuna sehemu ilikuwa tumekosea, especially wale ambao wanapenda kusikiza vipindi hivi wakiwa pamoja, mama na baba na hata ikiwezekana watoto kabisa. Tuhimisane wapendwa, watoto wetu wenye wameolewa, watoto wetu wenye wameoa, tuwahimisie vipindi hivi, vitawasaidia ya, kwa maana kila mmoja ana nyumba yake. We only share the sun, but we do not share houses or marital affairs. So ni mzuri kuruhusu watoto wetu nao wapate nafasi ya kuendelea. Wapendwa, ningependa kuweza kuleta mada hii ambayo wengi wameomba kwamba pastor, ikiwezekana tafadhali rudia. Wameomba sana kwamba tafadhali rudia, na okay, itabidi nirudie kwa style tofauti kidogo, lakini bado ni ile ile. Hasa kipindi hiki dada wetu Euphenia alikielekeza last week. Kichwa ilikuwa inasema wazazi kukosa adabu nyumbani. Yeah, kwa hivyo it is entirely about baba na mama. Wao wamekosa adabu nyumbani. Kwa nini pastor? Juu ya mavazi. Tuombe. Baba wetu na Muumba wetu wa mbinguni, tunakualika katika kipindi chetu ambacho umetuandalia. Tunaomba uwezo wako Baba ukaonekane. Tunaomba Baba ukawe baraka kwa wote wanaotusikia, watu wetu wanaume kwa wake na vijana ambayo wanatamani kuchengeka na kuwezesha ndoa zao siweze kuboreka. Baba, endelea kusimama pamoja nao na pia kukubali maombi. Nataka kuombea pia ndugu Amos na idara yote ya TV Magharibi. Baba wetu ukaendelee kuwaneemesha. Wamekuwa baraka sana kwa kupeperusha neno lako, na kwa hakika wengi wamefurahia na wengi wamekubali. Uwabariki na kuwainua sana. Mapenzi yako itendeke kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Wazazi wamekosa adabu nyumbani. Kivipi? Kwa njia hii mpendwa, mavazi ambazo tunazitumia imewekewa majina, na ningependa kufanya wazazi waelewe kila vazi linatumika wapi, maana tukichanganya inaweza kuonekana kwamba tumeharibika kwa kiwango fulani, ama huenda tunavaa mavazi haya pasipo kuelewa specifically walioweka majina, waliounda walikuwa na nini katika mawazo yao, na huenda tunaitumia kwa njia mbaya, na pana uwezekano kwamba mavazi haya mahali ambako ingetumika ikipelekwa mahali ambako hastahili, inaibua hisia. Watu wanakuwa na maoni mbalimbali. Watu wanatuona kama watu ambaye mawazo yetu ni mbaya, ama motive tulio nayo ambayo imetusukuma kutumia mavazi haya huenda ni mbaya. Na pengine wacha nasi hapa kwenye studio tuichukue kwamba hauelewi. Tukienda hivyo mpendwa, itakuwa mzuri kwamba ninyi ambaye mnatumia mavazi haya huenda hamuyaelewi. Take for example, baba akiwa nyumbani, baba wetu akiwa nyumbani na mama na watoto wao, na of course kuna majirani, lakini pengine tumejifungia, tuko na perimeter walls ama tumeweka fence na kadhalika, tuko kwetu. Lakini baba huyu amevaa shati ama t-shirt ambaye inaruhusu kifua chake kiko nje, na kama baba ana malaika malaika, yale manyoa manyoa Yametanda kwa kifua, yametanda kwenye tumbo, na mashafu mashafu na kadhalika. Na unaona vitu vya namna hiyo haipatii heshima baba huyu mbele ya watoto wake, hata kama ni wadogo. Na kuongezea ubaya sana, huenda amevaa kaptula ama kinyasa ambaye upande wa miguu ni pana, alafu ndani yake ameweka ile ya ndani ya kushikilia sehemu nyeti. Now, wakati watoto wanamfurahia dadi, wanacheka, wanashikashika mashafu, wanashikashika kifua cha baba ina manyoa manyoa. Now, alafu pengine mtoto anaweza kukusa sehemu nyeti na aulize baba yake, hii nini imefura hapa? Watoto wetu wako na uhuru, bado wanakuwa na wanaweza uliza. Na katika swali la namna hiyo, baba atajibu nini? Wakiuliza yeye hapa kitu gani kimefura, baba atajibu nini? Hii ndio inafanya katika kaya na jamii tunasema baba amekosa adabu. Mavazi yake haya kuna mahali ambako zinatumika. Kabisa. Wazungu waliweka mavazi haya majina. Kuna night dress, vazi ambalo linatumika masaa ya kwenda kulala. Isitumike kama sitwear. Sitwear ni vazi ambalo unavaa hata mtu akiingia, hata mtu akiwatembelea, hata mnapokaa na watoto ama kama familia, hauwezi kuaibika. Hapana. Sitwears ni mavazi mazuri, mavazi ya kustiri uji, mavazi ya kufanya usionekane kiajabu ajabu. Sehemu yako nyeti sinafunikwa, kabisa. Unakaa mtu muungwana. Ni mavazi ambayo unaweza kuyatumia kama ni mama wakati wa kuvua, wakati wa kumop nyumba, wakati wa kuingia jikoni. Na of course kuna ile pia ambayo inaweza kuongezwa juu yake, inaitwa apron. Hii pia inasaidia mama akiwa jikoni. Lakini utapata kwamba wazazi wengi tumefunjia watoto wetu heshima. Wakati mwingine hata mgeni anapoingia anasimama simama kando ili pengine ujipange, maana hujajipanga kabisa. Umeamuka hivyo, umejiachilia, umekaa tufwa. Hii inaleta heshima mbaya kwa wazazi, kwa watoto na kwa familia kwa ujumla. Na kwa maana watoto wetu ni wa kuiga. Watoto wetu wanapenda kuiga jinsi mama alivyo, ndio vile baba, ndio vile pia watoto wake watakuwa. Mavazi haya wapendwa, yamewekewa majina na ni wapi pia inatumika. Nataka tu unielewe vizuri. Wazazi wengi wameuliza turudie hii kipindi simply because vile wanavyoelewa na vile inavyotumika, hapana, kuna mahali wapendwa tumekosea. Inawezekanaje pengine ni mama, pengine ni baba, anachukua ile mavazi ambaye alikuwa anatumia wakati wa kwenda kulala, sinakuja kutumika mchana wote, ama sinatumika kwa sitting room, inatumika hapo nje wanapootaota jua. Na unajua at times mavazi ya wakina mama, hii nightwear, nini night dress ni baggy, lakini pia ni semi through. Sehemu nyeti ya mama inaonekana tu mbele ya watoto wake, mbele ya mgeni akiingia. Na huenda unapotoka sitting room una cross hapa kwa unapotoka kwa bedroom unapitia sitting room, ndio pengine uende jikoni, vitu vya namna hiyo. Sasa kama pengine ulikuwa jikoni, mgeni akaingia, ili ubadilishe lazima upite uende kwa sitting, kwa bedroom. Now umeonekanaje?
Kuna vikoi, kuna maleso haukukumbuka, na kama ulikumbuka haukutumia, na kama ni mazoea unaonekanaje basi? Hata kando na mgeni, for sure, mama mzazi, mama wa watoto hawa, unakaaje mbele ya watoto wako? Unaonesha sehemu nyeti, unaonesha maziwa ya watoto ziko tu wazi. Kwa kweli, alafu pengine sabuni inaisha. Pengine ulikuwa unavuavua, sabuni hiyo inaisha. Watoto wako ni wachanga, hauwezi kuwatuma. Baba pato analalalala ama ameondoka kwenda kutafuta gazeti, alafu unalazimika kuenda kwa kaduka na night dress. Jamani, hapana, hapana. Mahali tumefika tunatumianga lugha mbaya sisi, mimi kwa mfano ninatumia lugha hii kwamba hiyo ni uendawazimu. Because mwendawazimu wakati ambapo akili yake haifanyi, hawakai nyumbani. Nisikize vizuri. Waendawazimu huwa wanashika barabara alafu wanaenda town. Hawakaingi nyumbani, wanafuata barabara, wanaenda wapi? Wanaenda town. Sasa mama ambaye, baba ambaye ana mavazi ambaye ni ya kutumika mahali fulani, alafu amevaa hayo kwa kutumia kuenda sokoni, hiyo ni uendawazimu kabisa. Maana waendawazimu wanatokanga nyumbani wakienda sokoni, wanaenda town. Wewe pia na mavazi yako, na ulienda shule, unaelewa kabisa hii inaitwa night dress, na hiyo hiyo ndio umevaa unaenda nayo kwa duka kwa sababu sabuni imeisha, kwa sababu majani imeisha, kwa sababu kasukari kameisha, kwa sababu unahitaji kamkate, unahitaji vitu vya nyumbani, unatumia hiyo nyumba, hiyo nguo. Hiyo kwa lugha yangu, usisumbuke kwamba watu wanakuita hivyo, mimi ndio ninakuita. Hiyo ni uendawazimu. Kwa nini akili yako haikuambii kwamba unapoenda mbele ya watu, unapoondoka kwa nyumba, unapoacha compound, ni mavazi gani inahitajika uvae? Si kuna mavazi ya kuondoka nje, lakini kule kuenda mbele ya watu na mavazi ambayo inatumika mahali pengine, unaiweka mahali pengine, ni uendawazimu. Kichwa, akili haifanyi. Friends, msitusukume sana mpaka inabidi tunawaambia maneno ambayo hatungewaambia. Lakini kama hatungeona, hatungesema pia. But hapa tunafundisha, hapa tunakusaidia. Mpendwa, tunakusaidia. Haukuwa unajua sit wears zinafanyika, zinavaliwa wakati we iko nyumbani, hauna shughuli. Hiyo ndio jina ambalo linatumika na wenye hizo nguo. Waafrika pia tulikuwa na mavazi yetu ambayo inafunika sehemu nyeti, inafunika kabisa. Kwa nini inaitwa sehemu nyeti? Inaitwa sehemu nyeti kwa sababu hii si sehemu ya kuanika anika kwa watu, kila mtu ana yake. Hiyo kabisa ni sehemu nyeti na tena wanasema sehemu za siri. Sasa itakuwa siri saa ngapi wakati ambapo unaanika anika mbele ya watu? Hata haifai kuenda kununua, kutembea tembea kila mahali na tracksuit. Wapendwa, hii majina yenyewe inajieleza. Kama unapenda kufanya mazoezi, kuna mazoezi ya ndani ya nyumba, kuna mazoezi ya uwanjani. Na mkimalizana, tafadhali, tafadhali, yatoe, oga, vaa mavazi ya kukupea adabu. Kabisa. Maana hata hizi tracksuit zingine ziko nzito, zingine ziko light na zingine ziko tight. Si lazima ununue zile ambao ziko tight. Uwe mama, uwe kijana, uwe dad au uwe babu. Hapana. Hizi ambazo ziko light na ziko tight zinafanya ile sehemu nyeti inaonekana.
The whole geography of your body inakaa nje. What is the motive? Ni makusudi gani na kusukuma uonekane hivyo? Then mpendwa, kama ni lazima uende hivyo na unajua, then the motive that drives you is ill. Ni mbaya kwa kweli kabisa. Maana nilisema hapo awali ya kwamba watoto wetu ni wa kuiga, wataanza kuiga. Unaona mahali wanaigia. Wacha nikusaidie, maana hapa ni kwako na ni kwangu. Kwa nyumba huenda muko na bathroom moja. Kwa nyumba baba anapooga anatoa ile nguo yake ya ndani ambayo inaitwa underwear, anaanika kwa bathroom. Kuna kamba huko anaweka. Mama hivyo hivyo, wakati wake wa kuoga ikifika anatoa yake pia anaanika huko. Naona hiyo sinema vile inakuja. Watoto pia, kwa maana hawana mahali pa kuogea, mnaogea na wao hapo, wakimaliza zao kuoga wanaweka hapo. Sasa unapoingia ndani ya bathroom, kweli kabisa mnafunjia watoto wenu heshima, watoto wenu wanawafunjia heshima wanapoendelea kukua mpaka wanabalehe. Ni nini hii ambayo wanaona suruali ya mama ya ndani, suruali ya baba ya ndani, suruali ya mtoto wa kike ambaye amekomaa, huwa ana siku zake za nini zikifika. Kwa kweli, wapendwa, katika kaya na jamii tunakusaidia, tunasema hapana, hata kama nyinyi ndio mliwanunulia hiyo, lakini the moment zimefaliwa, zinahitaji heshima yake. Tufundishe watoto wetu wana rumu yao. Kama hawana rumu yao, huwa wanalala kwa sitting room, maana bado maisha ndio mnatafuta. Basi mulazimike kuambia wafiche nyumba nyuma ya nyumba, sikauke, hata na sisi wenyewe sikauke na kadhalika, kwa makusudi ya kuonesha kwamba tuna adabu. Hapo ndio mahali ninatafuta mpendwa. Adabu ya maisha ya jamii ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu sana mpendwa, kwa ajili ya hali hiyo. Wakati ambapo mama anaonekana sehemu nyeti, hata pengine si sehemu nyeti sana, hata hii nguo ambayo hapa kwenye kifua maziwa ya mtoto iko tu nje, ati kwa sababu hali ya hewa ni joto, alafu naachilie tu maziwa. Kwa kweli haileti heshima, haileti heshima. Hapana. Mama, kuwako tu muungwana. Ndio unasikia wanasema ati chanuka, kuwako tu muungwana. Hii nguo haikupatii heshima. Kuna mavazi ambayo inaenda na ni wapi ambapo inahitajika. Hata kwa harusi, hawa ambao hupenda kuanika maziwa yao wanakosa kuelewa kwamba harusi inakuwa attended na wazazi, mama mkwe, baba mkwe, marafiki, watu wakongwe na kadhalika. Hii mavazi wapendwa, inatufunjia heshima. Hata kama sisi wahusika wenye tumevaa tunaona ni choice yetu. Mtu anapotamka my dress, my choice, kwanza hiyo lugha ni ya kuonesha vile ambavyo amepungukiwa. Kwa maana kama ni yake asikuje nje kwa watu, akae kwa nyumba. Kama sitwea si ya kutembea nje. Ni vizuri kuelewa. Katika nchi za usunguni kuna mavazi ya kila occasion. Mavazi hii ya miniskirts huwa inatumika mahali pa burudani, kwa bar. Kabisa huko wakilewa wanahitaji hiyo mavazi. Ili isiwapatie kazi ngumu. Si unajua kenye kinafuata. Sasa wewe mtu ambao hautumiki kwa bar, mheshimiwa, madam wa shule, kabisa una heshima zako, wewe ni mkufunzi na kadhalika, unavaa hiyo, umepewa nafasi ya kwamba wewe ni secretary wa boss katika kampuni fulani, alafu unavaa Kanguo kama tanguro. Hiyo ni ya prostitutes. Heshima yako inashushwa. Na wakati mwingine tunavalia hivyo hivyo mpaka makanisani. Maana ukilemewa kwako unakuja barabarani. Ukilemewa barabarani unaenda sokoni. Ukilemewa sokoni unafika kwa kanisa. Kabisa. Na mara nyingi wamama, wasichana wetu wa mavazi ya namna hii hawakaingi nyuma. Hawakai nyuma. Hawakai nyuma. Atahakikisha amekaa mbele. Na hapo mbele anaongezea either Biblia ama kitambaa fulani. Wakimruhusu kwamba mama nani salamu yako kanisa. Sasa anaanza kuvuta vuta, na alivaa akijua mahali inafika. Sasa unavuta ya nini? Tafadhali. Heshima yetu inashushwa kabisa. Tunafanya nyumba ya Mungu kuonekana mahali ambako si pazuri. Elewa kila vazi na mahali gani inatumika. Vijana katika nchi za usunguni wanafaa hivyo wakienda outing. Kabisa. Na wewe umeolewa, wewe una bwana, wewe una mzee wako. Sasa heshima ya mzee yako iko wapi? Mama moja aliniambia hivi as I finish. Mama moja alisema hivi. Alisema, Pastor, mnatufundisha, lakini waume zetu ndio wanataka tuonekane hivyo. Oh, kweli nimeona sababu. Huyo mama nilimwambia, mzee wako tafadhali msaidie, ana mawazo chafu, anatembea lakini ana tamaa nyingi sana, anataka kukuambukiza na kukuexpose kwa temptation. Ya, maana unapoonekana hivyo haikosei, watu wataanza kukuitaita, watu wataanza kukudanganya kwamba umevalia vizuri, watu wataanza kukudanganya kwamba wacha tukuzeko nywele, vitu vya namna hiyo. Na hata kusa nywele peke yake, hata kukusa mabeka peke yake, itafika mahali pengine kabisa. Na tena huyo mzee wako mwenye anakutakia uvae longi ambaye inakupana sana, mahali ambako amekufikisha ni mahali pa kukuletea nini, majaribu kabisa. Na nisikose kusema jambo hili, mzee wako huyo haelewi maisha yake kama vile anavyotaka uonekane hivi, aliona wapi? Number 1, hakupatii heshima kama bwana yake. Kwa nini wakati nyingi wamama wanapoleta vyakula vyao kwa meza imefunikwa, tena imefunikwa vizuri, kuna sahani ya chini, kuna sahani ya juu. Hey, kwa nini bwana yako anataka uanike anike vyakula vyake ili kila inzi, nini vumbi sinapitia pitia? Anakukosesha, anakufunjia heshima, maana vile unavyoonekana ndio watoto wako watakopi. Si ajabu tunasikia sikia katika vyombo vya habari ati baba alirep mtoto. Maana kamtoto kanapenda kukaa na baba yake, lakini kanavaa nguo ya miniskirt. Wakati ambapo mama hayuko na baba pengine ni mlevi mlevi, watafikishana hapo. Mpendwa, singependa kusema maneno mazito mazito hayo, lakini elewa mama, elewa baba, mavazi ambayo tunatumia watoto wetu wataiga. Hii vilongi vilongi ambavyo vinapana sana watoto wetu wa kike ndio inawaletea shida kwa wanaume kule nje kabisa. Kabisa, na inaanzia nyumbani. Na huenda fedha ambazo zimetumika ni zako kama mzazi. Wacha watoto wetu wavae kwa adabu. Mama, unapambana nini na watoto wa kike kule nje? Sijasema msivae longi. Hata Wahindi huvaa malongi zao ni pana na harithiki na vile ilivyo. Utapata bibi wa Muhindi ameongeza nguo nyingine juu. Mama anaonekana wa heshima, mama anaonekana wa adabu, sehemu nyeti ya Muhindi huioni. Kwani hawa ndio watu kutuliko? Kwa nini sisi tunakuwa wanyama? Kwa nini tunaachilia mpaka tunaonekana kana kwamba tuna compete na hali fulani mahali? Hapana. Sehemu za siri ni zako, Na si kuanika anika ndio upate market. Hapana. Hiyo market yenye unatafuta kibaya cha kitembesha. Kwa nini leo pastor maneno ni machungu? Si machungu hasa. Tuko kwa darasa. Wapendwa, ninatamani sana kwamba ungekuwa muungwana kule nyumbani, kwa sababu kuna watu wanakuona, kuna jamii unaishi nayo, na pia wewe ni mentor. Kama mama mwenye heshima yako, kama baba mwenye heshima yako, kwa nini ukae na mavazi ambayo ni questionable kwa watoto wako? Itakufanya uonekane hivyo kwa njia, kwa barabara, ama kazi kama iko kwa compound, ni rahisi sana nawe pia unaanza kuvaa night dress ukifieka fieka kwa compound. Hapana. Jipange, maana wewe ni mtu mzima na ungependa watoto wako waige tabia ambayo ni nzuri, inakubalika kwa jamii. Mungu akubariki mpendwa, akupe neema, kwa sababu mambo haya utayasoma mwenyewe katika Timotheo wa kwanza mlango wa pili aya ni ya 9. Kwa maana hata ni vizuri nikuombee as I close. Neno la Mungu linasema hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, ili na si kwa ajili ya kuzuka nywele, wala kwa kuvalia mavazi ya dhahabu, wala lulu, wala kwa nguo za dhamana, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Wapendwa, shida hii ilionekana mpaka kanisani. Maana verse 11 inasema wamama wavae vyema kama wamama wale ambao wanakiri kumcha Mungu. Kule kumcha Mungu inakupa heshima. Huwezi kuji-expose, huwezi kutengeneza tengeneza nywele, sionekane zimerembeka, at the same time unafuatisha sehemu nyeti ionekane na kadhalika. Hapana, wanasema wawe na adabu. Ya, maana kwa nini wametumia mama? Wametumia mama kwa sababu they are the first teachers ya watoto wao and they are the mentors ya watoto wao kabisa. Na vile wanavyoonekana kanisani inafaa wawe na heshima. Go through, soma kitabu hicho mpendwa, Timotheo wa kwanza mlango wa 2 aya ya 9 mpaka aya 11, utapata kwamba tabia hizi wakilemewa manyumbani zinakuja mpaka kanisani. Wapendwa, ningependa kuomba, ningependa kukuombea, Mungu akupe neema. Tuombe. Baba na muumba wetu wa mbinguni, haya ambayo tumeyasema inaweza kuonekana ni jambo ngeni, inaweza kuonekana kwamba tumeenda sana, lakini Baba wetu wa mbinguni, saidia wapendwa wetu, wawe wazazi, wawe vijana, wavae kwa adabu. Maana kuna mwingine angependa kuwaiga, kuna mwingine angependa pia wavae hivyo, lakini kwa sababu si kanuni za watu ambao akili zao zinafanya vyema, wasivae vibaya ndani ya nyumba zao, alafu wakicha nje watu waige mwenendo mbaya. Bwana Baba wetu wa mbinguni, utusaidie sana na utubariki sana, na mapenzi yako pia itendeke, maana tumeomba katika jina safi la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Wapendwa, hebu tu niongezee kitu kidogo. Hii vitu ya kuigaiga ndio unaona inafanya hata wanaume siku hizi wanazuka nywele, wanatoboa masikio. Hii ni adabu mbaya kweli kabisa. Akilemewa kwake ndio wanakuja kwa street, wanaishia kwa runinga. Msiige, nani hajui kwamba kusuka nywele ni ya wanawake? Mubarikiwe. Nambari yangu ya simu iko pale, ukitaka kuniongelesha kama kawaida tukutanie pale, lakini ubarikiwe.